Machi 21 mwaka 2024, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya halmashauri ya wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro.
Kwa pamoja tutunze misitu, tupande miti, tusikate miti Same. Misitu na ubunifu kwa maendeleo yetu, misitu na ubunifu.
Ni kilele cha maadhimisho ya siku ya misitu duniani ambayo inakwenda sambamba na siku ya upandaji miti kitaifa katika ardhi ya Tanzania. Kutokana na unyeti na umuhimu wa siku hii, basi Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isdor Mpango naye anafika hapa. Lake kwa leo kubwa linakuwa ni kusisitiza uhifadhi wa mazingira hususan misitu ambayo imetajwa kuwa ndiyo chanzo muhimu wa shughuli mbalimbali za kiuhifadhi, lakini na vile za kijamii pamoja na shughuli za kiuchumi.
Ninaitaka Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini pia Wakala wa Huduma za Misitu TFS na kile kituo cha taifa cha kufuatilia hewa ya kaboni kilichoko pale Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI mshirikiane na wadau ili kupata na kuasili teknolojia za kisasa za kurahisisha ufuatiliaji na utoaji wa taarifa kwa wakati kuhusu uharibifu wa misitu.
Hata hivyo, waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa maliasili na utalii Bi Angellah Kairuki na amefika hapa na yeye akitia msisitizo ule ule kwa Watanzania kuhakikisha wanahifadhi mazingira kupitia uhifadhi wa misitu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, wageni waalikwa, tumekuwa tukishuhudia Tanzania ikipoteza ukubwa wa hekta takriban 469,000 za misitu kila mwaka kutokana na shughuli mbalimbali zinazoendelea za kibinadamu, lakini vile vile kutokana na majanga mbalimbali asilia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa pamoja tunapaswa kuchukua hatua madhubuti za usimamizi endelevu wa maliasili hizi ikiwa ni pamoja na kupanda miti, na tunakushukuru kwa heshima uliotupatia leo hii ambapo wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Mama Mboni Mpaye, lakini na mimi pia nimeweza kupata nafasi ya kuweza kupanda mti.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.